Naitwa Deusdedith Augustine Rwehumbiza, ni profesa mshiriki na naibu ras wa Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa ambacho ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa kutoa ufunguzi rasmi wa programu zetu za kitaaluma saba ambazo tumezianzisha hapa Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa, yani MUCE, kwa ajili ya mwaka wa masomo unaoanza 2025 2026. Hizi ni programu za kitaaluma za uzamili, yani postgraduate degree programs. Ziko saba, mbili ni za umahiri, yani masters degree programs, na tano ni za uzamivu, yani PhD degree programs. Tumepata hizo degree programs kutoka kwa wananchi, kutoka kwenye tasnia kadha wa kadha, ili tuweze kutambua ni kitu gani hasa wanakihitaji huko kwenye tasnia hizo. Tuna kitu kinaitwa academic industry linkage au academia industry linkage. Imetusaidia kujipambanua kwa maana ya kupata inputs, kutuelekeza namna ya kuboresha programs zetu hizi mpya ambazo tunazianzisha ili ziweze kutatua matatizo ya kijamii. Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ujumla wake ni chuo cha umma. Kwa hiyo tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunajikita kwenye misingi inayosimamia chuo chetu cha Dar es Salaam. Programs za masters ziko mbili, yani uzamili. Kuna Master of Science in Integrated Green Chemical Sciences by thesis. Yani thesis kwa Kiswahili tunaita tasnifu. Na hizi za thesis hazina tamrini ambayo ni coursework. Na ya pili ni Master of Science in Physics of Sustainable Energy Resources by thesis pia, na ni full time. Ziko hizo mbili na yenyewe haina tamrini ambayo ni coursework. Kwa upande wa PhD tunazo degree programs tano na zenyewe ni by thesis, yani tasnifu bila tamrini. Ya kwanza ni PhD ni African Studies by thesis full time. Ya pili ni PhD in Educational Studies na yenyewe ni by thesis. Ya tatu ni PhD in Computational Science and Mathematical Modeling na yenyewe ni by thesis na ni full time. Ya nne ni PhD ni Integrated Chemistry by thesis na full time. Na ya tano ni PhD in Environmental Resources Management by thesis na full time. Hizo ndio degree programs zetu saba. Lakini uanzishwaji wa programu hizi, gharama zake kama nilivyotangulia kusema, hiki ni chuo kikuu cha umma. Gharama zake ni nzuri mno, kwa maana ya tumefikiria uwezo wa Tanzania walio wengi, na kwa kuwa ni chuo cha umma tunaitikia kwenye uhitaji wa serikali na wito wa serikali kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa na fursa ya kufikia na kupata elimu. PhD actually PhD tunaanza mwaka huu. Lakini masters tumekuwa nazo nyingine ambazo bado zinaendelea. Ya kwanza ni postgraduate diploma in education, hiyo sio masters lakini ni diploma postgraduate. Ya pili ni Master of Science with Education, na hii imeboreshwa zaidi, ndugu waandishi wa habari. Awali tulikuwa na mikondo miwili ya biolojia na chemistry, sasa hivi tuna mikondo minne, ina maana tutakuwa na PCBM kwa maana physics, chemistry, biology na mathematics. Kilichoongezeka hapo ni mathematics na physics. Hiyo ilikuwa ya pili. Ya tatu ni Master of Arts with Education, ni geography stream. Ya nne ni Master of Science in Applied Zoology. Ya tano ni Master of Science in Applied Botany. Ya sita ni Master of Science in Natural Resources and Human Security Studies. Na ya saba ni Master of Science in Mathematical Modeling. Ni degree nzuri sana, lakini mbali na uzuri huo, hizi degree programs zinaendeshwa na wanataaluma wetu mahiri sana.
Ni wanataaluma chipukizi, walio wengi bado wana nguvu nyingi, ni vijana, tunaweza kuongea hivyo. Kwa hiyo gharama ni nafuu, rafiki kwa kila Mtanzania. Tunaalika wote mje kuomba nafasi za kusoma. Programu zetu tunatarajia ufundishaji wake uanze rasmi Novemba mwaka huu.
Kwa jina naitwa Chacha Steven Chacha, ni mkurugenzi shahada za uzamili hapa Mkwawa, yani Director of Postgraduate Studies. Watu wengi wanadhani kwamba chuo kishiriki cha elimu Mkwawa kinajihusisha tu na programu ambazo zinahusiana tu na ualimu, tuseme hivyo, sio elimu, maana elimu ni pana kidogo, inahusu katika nyanja mbali, inahusiana na nyanja mbalimbali. Chuo chetu kishiriki cha elimu Mkwawa kilivyoanza mwaka 2005 baada ya uhaba wa walimu, kwa hiyo kilianza na programu za elimu, lakini baada ya miaka kadhaa mnaweza mkashuhudia walimu wengi kidogo wametolewa katika hivi vyuo na kidogo mahitaji ya walimu kidogo yamepungua. Kwa baada wakati wa mapitio ya programu mpya, kwa tumeanzisha programu nyingi kama mkuu alivyotangulia kusema hapo. Tuna PhD in Integrated Chemistry ambayo pia hiyo sio haina component ya walimu. Tuna Master of Science in Applied Zoology ambayo pia sio ya walimu. Tuna Master of Science in Mathematical Modeling ambayo pia sio ya walimu. Tuna Master of Science in Natural Resource and Human Security Studies ambayo pia sio ya walimu. Tuna PhD in Computational Science and Mathematical Modeling ambayo sio ya walimu. Tuna Master of Science in Integrated Clean Chemical Sciences ambayo pia sio ya walimu. Tuna Master of Science in Physics of Sustainable Energy and Resources ambayo pia sio ya walimu. Tuna PhD in African Studies ambayo pia sio ya walimu, na tuna PhD in Environmental Resources Management ambayo sio ya walimu.